Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, mambo vipi? Hope uko poa eh. Niseme karibu sana kupitia Msela TV tena once again. Kama huja subscribe hakikisha na subscribe YouTube channel yetu. Kama umesha subscribe basi tuseme umetisha sana. Morrison gumzo kila kona. Yes, ni mgana huyu hapa ambaye anakipiga katika klabu ya wananchi ya Yanga, anaitwa Morrison na unaambiwa ni gumzo kila kona. Achana na tambo ambazo winga Mrisho Ngassa huwa anazifanya kutokana na uwezo wake wa kusimama juu ya mpira kwa dakika kadhaa. Juzi nyota mpya wa Yanga Bernard Morrison alifanya tukio la aina yake kwenye mchezo dhidi ya Singida United ambapo alisimama juu ya mpira uliokuwa kwenye mwendo. Tukio hilo pamoja na kiwango alichoonyesha kwenye mchezo huo vimemfanya awe gumzo kila kona kwenye mitandao ya kijamii. Wanayanga wana shauku kubwa sana kumshuhudia kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambao utapigwa uwanja wa Uhuru Taifa Jumapili. Kwani kama aliweza kuwa bora katika mazingira ya uwanja wa Liti na Mfua, jina la zamani, itakuwaje pale shamba la bibi au kule kwa Mkapa? Ujio wake kwenye kikosi cha Yanga umekuwa na mchango mkubwa, kwani pamoja na kazi yake nzuri uwanjani amerejesha morali ya mashabiki iliyokuwa imepotea baada ya Yanga kufungwa mechi mbili. Huyo anaitwa Bernard Morrison mwenyewe, lakini pia leo ameweza kufanya pia mazoezi na klabu yake ya Yanga kama ambavyo wewe unaona picha, akionekana kuwa hodari kabisa, akionekana kuwa mtu mwenye kujituma, akionekana ni mtu fulani ambaye ana mpango mkubwa sana wa kuweza kuleta mabadiliko katika kikosi cha wananchi, kikosi cha Yanga kutoka pale Jangwani. Wewe kile ambacho umekiona kupitia kiwango hiki cha Bernard Morrison unadhani vipi? Hapa ndipo mahala pake ama inakuwaje? Au huu unaweza ukawa ni moto ule wa kuanzia tu afu baadaye atapoa, au ndo kwanza anaanza, tutegemee makubwa kabisa? Wewe unayo majibu pia, na ukumbuke kabisa kwamba siku ya Jumapili Yanga wanajiandaa kwa ajili ya kukipiga na Prison. Itakuwaje Tanzania Prison versus Yanga pale pale uwanja wa nyumbani, uwanja wa Uhuru, pale ndipo ambapo mechi hapa inakwenda kupigwa. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu, ili tuendelee kupeana updates zote kama hizi ambazo sisi tunapeana, na ili zikufikie ndani ya muda mwafaka kabisa. Unachotakiwa ni kuwa umebonyeza pia alama ya kengele ili yote uweze kuyapata. Niseme karibu na asante.